Mambo poa, mambo poa, mambo kama kawaida. Full shangwe tunasema.
Mbona kama huna furaha?
Ah, kaka. Hali ya hewa hii sio nafaa. Hali ya hewa hii Simba, kona hali ya hewa hii Simba uhakika kaka.
Naona walizimisha hapa alafu inarudi tena.
Walazimisha wanaweza hii. Unajua imetoka wapi? Imepanda boti kaka. Ivua. Ah, imepanda boti.
Mbona mkipandaga boti mnaenda mnapigwa?
Nani kwambia wewe? Mwaka gani? Mwaka gani? Hebu nipe historia ya Simba wakati tumepanda boti alafu tukafungwa.
Mmeacha kombe Zanzibar.
Hatukulitaka. Hatukulitaka.
Ila
Ile kombe wachukua la Pemba? Hatuliitaka, tulipotezea tu. Sisi kaka tulikuwa na mipango yetu. Tumeogopa tukenda kule tu, tusipokwenda kule wataanza maneno maneno, ndio maana tukaenda ili tuondoe ile maneno maneno. Lakini sisi tulikuwa na mipango yetu. Na ndio maana tulivyorudi tu hapa da, hatukukaa. Tukaenda zetu huko mji wa Tende na Halwa huko Dubai, tukaenda kutuliza moyo kidogo, tukaenda kushusha pressure. Leo siku yetu kaka. Yaani usiwe na wasiwasi.
Piga Simba, ukiangalia kwa kikosi chako na kikosi cha Yanga da Africans jinsi kilivyo, wewe kama wewe unaelekea utamkaba nani pale kuelekea kwenye mchezo mpaka ukaenda kushinda?
Yaani utofauti wa kikosi cha Simba na Yanga utofauti ni mkubwa sana. Kwanza tofauti ya kwanza, wachezaji wa Simba wanacheza klabu bingwa Afrika. Alafu wachezaji wa Yanga au Utopolo au wanacheza kombe la Luza. Hiyo pekee yake ni utofauti unatosha sisi kunao kukaa, yani kama maji na mafuta. Tofauti sana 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 sana. Kwa hiyo nakuhakikishia kwa kikosi cha Simba na ubora wa kikosi cha Simba na uzoefu wa kucheza Champions League wanakwenda kutupa matokeo leo.
Lakini ukiangalia pale kuna Mayele pia, ukiangalia mzee wa Chetu Chetu, mzee wa Kuwakela amerudi pia, na ukiangalia Aziz Ki yupo kwenye fomu tena amerudi. Ili naona alizungumziaje watu kama hao afu unawakuta wako pamoja?
Kaka, unamzungumzia mtu kaudi kwenye fomu kwa kufunga Mtibwa? Unazungumzia mtu kaudi kwenye fomu kwa kuwafunga sijui nani hawa nani yote na ujuzi nani Singida? Singida wana mechi 10 wanafunga. Nani hawa sijui nani mpaka Singida wa Geita Gold? Huwezi kumzungumzia mtu kurudi kwenye fomu kwa kumfunga Mtibwa. Huwezi kumzungumzia mtu kwenye fomu kwa kuwafunga Geita Gold. Huwezi tunamzungumzia mtu kurudi kwenye fomu kwa kuwafunga Raja Casablanca bao kwao pale Morocco. Kaka, Mohamed watano, nisikize, Mohamed watano wana mechi wa wajinga zaidi ya mechi 8 wajaruhusu goli, lakini Jean Baleke anaenda pale anatia kamba. Tena goli bora sana. Sana. Sana mpaka kafu ujue kama anazungumzia goli lako, ujue ile goli ni bora sana. Sasa kwa hiyo hatuwezi kumzungumzia sisi, tunazungumzia Chama kurudi kwenye fomu kwa kuwagaragaza hapa Oloya. Kapiga kamba tatu hapa.
Ile goli sio la bahati lile la Baleke.
Kaka, bahati mtu anafunga goli la bahati anafunga moja afu anakausha. Lakini Baleke kaanzia Morocco kapiga kamba. Kaja zake Chamanzi kapiga kamba tatu. Afu ya kwanza tu kapiga kamba tatu. Ndani ya dakika 30 kashaandika kamba tatu. Tukasema huyu Baleke inakuwaje jamani? Tukaenda zetu nani Mbarali huko kwenye mashamba mpunga. Baba tukajua Baleke mpaka kwenye viwanja vya kuteleza tu ndo anatupia. Kaenda zake Mbarali kwenye mashamba mpunga. Kama kawaida Jean Baleke anapiga kiki moja matata sana. Watu wanaambiwa huyo ndo Jean Baleke. Na shughuli yake mtaiona tarehe 16 Benjamin Mkapa.
Eh?
Ndo leo.
Yenyewe imefika.
Ndo leo imefika kaka.
Bwana Kiga Simba kaumbuka hapo.
Kaka tumechagua mpunga, mawe mawe tumeyatoa, makapi makapi tumeyatoa, si nini? Kwa sababu ya shughuli ya leo, hii shughuli ya leo sisi tuko tunasubiri kwa hamu.
Usiku wa nene ukawii kucha.
Lakini Kiga Simba, wewe huwaga unazungumza hivi, lakini baadaye matokeo yakiwa mabovu huwaga unakimbia uwanjani.
Sijawahi. Sijawahi na ndio maana nanenepa mzee. Yaani ndio maana nanenepa. Mimi sijawahi kukimbia matokeo.
Ombe anakuonaje?
Sijawahi kukimbia.
Hata ukifungwa
Anakuonaje?
Mara ya mwisho nilipoteza matokeo na Raja Casablanca hapa. Ushaelewa? Pale mlikuja mkanioji nikamwambia leo wametuzidi, wenzetu walikuwa bora, si ndio? Lakini baada ya hapo mimi sikupoteza matokeo na Benjamin Mkapa. Sijapoteza matokeo, yani sio Benjamin Mkapa, sijaachia pointi kwenye nchi hii. Na nakuahidi nchi sasa hivi yoyote atakayegusa moto anapasuka vibaya mno.